Mambo vipi?
Bomba, niambie.
Bwana Twaribu Mua, umeshuhudia dakika 90 Azam FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huu umetamatika kwa sare ya bao 1-1. Tuanze kwanza kutazama mchezo. Umeutazamaje?
Kwa hakika kwamba nilivyotazama game nimeona kwamba ni game nzuri, kwa maana ni game ambayo kila mmoja alikuja alikuwa akihitaji matokeo. Timu zilikuwa zinapishana kwa maana ya kushambuliana, lakini kabla ya huu mchezo niliwahi kuzungumza na media moja ya I think Valas, kitu kama hicho, niliwahi kuambia kwamba jana kwamba sioni Simba anaposhindia kwenye mchezo, kwa sababu unajua watu wengi wanaweza kaangalia ubora wa hizi timu wakaona kwamba labda kwenye ligi yetu timu bora zaidi ni Simba na Yanga, lakini Azam nadhani wamekosa consistency ya mikakati, lakini kwa maana ya squad, they have a good squad. Wana kikosi kizuri, kikosi ambacho kama mikakati ikiwa mizuri, watu wakiwa wana dhati na morali ikiwepo, wanaweza kushinda kila mchezo. Na ikumbukwe Azam ambayo leo hii imecheza na Simba ndo Azam ambayo ilikwenda mpaka michezo 7 haijafungwa. Kwa hiyo kiuhalisia unaona kabisa kwamba Simba alikuwa hawaendi kucheza mechi nyepesi, na ndio maana hata mimi niliogopa kuona Simba anatoka kucheza na Raja anakuja anakutana na Azam. Pressure ambayo kaipata kwa Raja kufungwa goli 3. Je, anaweza kugeuka vipi kuja kukutana na Azam FC ambapo alikuwa anakuja na kesi mbili. Jambo la kwanza kurudisha imani ya mashabiki, lakini kesi ya pili ambayo anakuja kukutana nayo ni kesi ya kupata alama 3 na kulipa kisasi kwa mtu ambaye tayari alishamfunga katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo ina maana hili moja kwa moja ilikuwa inaonyesha kwamba hii ni mechi ya namna gani Simba anaweza kuingia na pressure kubwa kuliko Azam FC. Lakini tukiangalia katika terms za maandalizi. Maandalizi kwa upande wa Azam FC walikuwa na muda mwingi sana wa kujiandaa kuliko Simba. Japokuwa tunaweza tukasema kwamba Simba ukicheza mechi nyingi pia timu inakuwa iko active zaidi, lakini hizo mechi nyingi ulizocheza na nani? Simba amecheza mechi mbili, wamefungwa zote za kimataifa na wamefungwa mechi ambazo watu walikuwa na matumaini makubwa. Lakini wamecheza big game against Raja, mechi ambayo imewashughulisha mno wachezaji. Kwa hiyo ina maana hata kwenye selection ya wachezaji kwa mwalimu kwa siku ya leo alipaswa kuwa na utofauti mkubwa angalau kwa baadhi ya wachezaji ambao wamecheza katika mechi iliyopita ambao wametumia energy kubwa kuweza kuingia kwenye mchezo wa leo, kwa sababu obvious tunaweza kusema kwamba Simba hawakujipanga vizuri, hawakupata muda wa kutosha wa kujipanga kuelekea katika huu mchezo. Kwa hiyo ina maana hiki kinaweza kafanya kuingia kwenye ugumu wa mchezo.
Sawa, ukijaribu kutazama mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yani inaonekana kama wao walikuwa na haki ya kupata alama tatu muhimu. Wanalalamika kweli kweli. Sijajua labda wanaiona Azam dhaifu au nini hasa kinachowapa nguvu mashabiki wa Simba mpaka wanahisi kwamba wao ndio wenye uhalali wa kupata alama zote tatu kwenye huu mchezo.
Unajua hata mtoto anaozaliwa kwenye nyumba anachoamini kwamba yeye ana haki ya kusoma na kula.
Ndio.
Yaani mzazi unapomwambia leo hamna chakula, inakuwa ni maswali mengine.
Hawezi kuelewa.
Kwa hiyo maana mashabiki ndo tuseme ndo watoto ambao wanalelewa kwenye, na ndio maana wanapewa incentive zote.
Ndio.
Unaweza kukuta kwamba labda Simba waliwahi kuanzisha mpaka kadi za wanachama za mashabiki, maana yake kwamba wametambua mchango wao. Lakini ndio watu ambao mara nyingi wanaishi kwa pressure. Na isitoshe maandalizi ya mpira siku zote unakuwa ni ushindi. Lakini watu ambao wanaamini kwamba wao ni washindi wa siku zote ni mashabiki. Kwa hiyo ina maana hiki kinachotokea ni kitu cha kawaida. Sema sasa kuna muda unapaswa kutambua nyakati, kuona kwamba je, huu mlima ambao tumeupanda tumekosa ndio tulichokuwa tunahitaji kupata, lakini tumekikosa. Je, tumekosa katika wakati sahihi ama kwa bahati mbaya? Kwa hiyo ina maana wasilipokee kila tatizo kwa shinikizo kama wanavyosema. Lakini zipo mechi ambazo zikiamuliwa kwa maana nyinyi mmekosa matokeo, mnaamini kabisa tumekutana daraja la juu zaidi. Nataka nikupe mfano mdogo. Mwaka 2010 Arsenal walicheza na Leyton Orient. Mashabiki wa Leyton Orient walitoka, timu ilitoka sare na Arsenal pale Leyton. Lakini unajua kilichotokea? Mashabiki walishangilia usiku kucha. Unajua kwa sababu gani? Wamepata sare japokuwa si alama 3, lakini wameona ni stake yao. Unaona, unakumbuka mechi ya Saudi Arabia na Argentina? Unaona? Wameshinda ile shangilia yao, unajua mpaka wao wenyewe wanaona kwamba wametosheka na watu hawakwenda kazini, lakini wakiamini kwamba timu yetu imepanda mlima ambao hawezi kupandika. Sasa nikija kwenye hoja yako ambayo unaizungumza, mashabiki wa Simba, Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, ni watu ambao wanaamini wanapata kila aina ya stahiki ya matokeo.
Ndio.
Sasa hii inaleta shida. Ni agharabu sana kuona mashabiki wa Simba na Yanga waridhike na matokeo magumu hata kama timu zao zimeyumba.
Baada ya kutazama mchezo Mua, unadhani nafasi ya Simba kwenye mbio za ubingwa bado zipo? Kwa maana Yanga kesho anakipiga na KMC.
Mimi nilishasema narudia tena kusema, haijalishi kwamba unaosema ni nani na unatokea wapi.
Ndio.
Yanga ni bingwa tena msimu huu.
Yanga kwa herufi kubwa Mua.
Ni bingwa tena msimu huu. Yanga ni bingwa tena msimu huu. Kwenye FA sitaki kuzungumza. Lolote linaweza likatokea.
Ndio.
Terms of Ligi inavyokwenda, Yanga ni bingwa tena msimu huu.
Kwa kumalizia hapo Muha, Yanga umewapa ubingwa, wanataka yes, ndio hiyo nilikuwa nataka.
Nakupa sababu moja tu. Wamemaliza mlima na Azam kama unakumbuka, wamechukua alama 4.
Ndio.
Wana mechi na Simba mkononi.
Ndio.
Umeelewa? Ni mechi ambayo tuiache kama ilivyo. Lakini angalia mechi ambazo Yanga wamebakisha ambazo zinachezwa Dar es Salaam.
Ndio.
Unaweza ukaona kuna kitu. Na mara nyingi sana huu uwanja ulivyo, mtu akiwa anaikazia Simba au Yanga, yani ukisikia Yanga kapata matokeo magumu au Simba katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, yani kuna sehemu ukiuliza, lakini timu ya kwanza kuhisi kusema ni Azam. Mara chache sana mgeni nje ya Azam wa ligi kuu kuja hapa kuwakazia nani?
Kwa kazi yao vigogo Simba na Yanga.
Kuwakazia vigogo Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi naiona Yanga kwenye ubingwa kwa herufi kubwa, nakwambia kabisa. Yaani kwamba mbio zipo bado, lakini Yanga anaweza kwenda kucheza mechi ya dabi akiwa bingwa tayari.
Kwa kumalizia, unawacha na neno lipi mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya haya matokeo?
Tu wavumilivu, mpira unakupanda na kushuka. Sometimes timu ina flop. Tunaona Liverpool sasa hivi kwamba walikuwa wako kwenye peak mpaka wakachukua UEFA, wamechukua ligi, lakini this time kwamba wanakwenda down. Kufanya renovation ya haraka inakuwa ni kitu ambacho kina gharama kubwa, lakini pia ukidelay nao unaingia kwenye gharama kubwa ya kupata matokeo mabaya. Nadhani Simba walichoshindwa zaidi kwamba ni kufanya renovation ya haraka ya kikosi. Maingizo mengi ambayo wameyaingiza yamekuwa sio yale ambayo yanaleta mahitaji stahiki ambayo waliyatarajia. Kwa hiyo na tusiwalaumu kwa sababu pia registration ni kamari. Unaweza ukasajili wachezaji wengi wakakunyima kile ambacho unakihitaji. Umeona Chelsea kwenye dirisha dogo amesajili wachezaji 8 lakini bado ana struggle. Kwa hiyo Simba mashabiki wawe wavumilivu na Simba wenyewe wakubali kwamba kuna kipindi kuna ups and downs ambazo sometimes unaweza ukawa juu, sometimes unaweza ukawa chini.
Kwa chini, ndio.
Sio kitu kibaya kujipanga na kwenda sawa. Mimi nakumbuka Yanga walikuwa wafalme wa hii ligi.
Ndio.
Tena walikuwa wafalme kiasi ambacho wanachukua ubingwa, Simba anakosa nafasi hata ya pili.
Ndio.
Lakini this time wamejaribu ku maintain, wamerudi katika status yao. Kwa hiyo ina maana ukiweka ukiseti standard kwamba umeseti level yako kwamba mimi ni mtu wa hapa, utakiwi kuwa mvivu wa kuipambania ile level ambayo umeipigania iendelee kukaa vile vile.
Sawa. Brother, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.